Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Raphael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Raphael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.
Sio kitu rahisi. Ziko baadhi ya nchi hawana sensa kwa sababu hawaamini katika kuhesabiwa. Kwa mfano sisi Wagogo hapa, ukitaka kuhesabu mifugo ya mtu, yani akwambie kwamba na ng'ombe ngapi, mbuzi ngapi, kondoo ngapi, utapata tabu kidogo. Na kwa sehemu kubwa anaweza kupa takwimu ya uongo. Ni utamaduni wetu, tuko hivyo. Hata ukimuuliza mtu una watoto wangapi, kidogo ni swali ambalo ni yaani mtu haraka, watoto wangu nawatakia nini? Au una wake wangapi? Wewe shida yako nini? Kwa hiyo zoezi la sensa sio rahisi sana. Linataka mtu ajue tangu mapema kwamba atatembelewa na mambo ya namna hiyo. Nakumbuka kulikuwa na sensa fulani huko nyuma wakati wa awamu ya pili, Mheshimiwa Rais alikuwa Rais Ali Hassan Mwinyi, si ndio jamani? Sasa kule Umakondeni kule Mtwara na Lindi wakamfuata mzee mmoja Kimakonde. Rafiki zetu Kimakonde huwa wanahamahama. Sasa akihama anakuwa na jina jipya kule anakokwenda. Akihama tena anakuwa na jina jipya, akihama tena anaweka jina jingine. Sasa siku ya sensa akamfuata. Mzee, tumekuja tunataka kufanya sensa, tutakuuliza maswali. Akasema mimi chencha chitaki. Mambo yenu haya mimi chitaki kabisa, niache. Kama jambo hili la serikali tena la sheria, ukileta mchezo tunamuita mgambo hapa, mambo yatakubadilikia. Akasema jamani, mimi chitaki. Wakambembeleza, mwisho wake akakubali. Haya, kwa kuwa mnalazimisha sawa. Wakaanza la kwanza, majina yako? Mimi naitwa Ali Hassan Mwinyi. Wakati huo Ali Hassan Mwinyi ndio rais. Huyu anatuletea mchezo huyu sasa. Lakini wakati huo ndio jina lake katika kitongoji kile na mtaa ule, ukiwauliza wananchi Ali Hassan Mwinyi wanamjua, ambaye yule pale. Kwa hiyo kuna vitu.
Tumejitahidi kutoa bajeti kupitia Bunge, lakini zoezi lenyewe ni zito sana, nchi yetu ni kubwa, maanake ni sisi pamoja na Zanzibar. Swali la sensa linahusu Jamhuri yote ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo najua wenzangu wamesema hii ni sensa ya 6, na tulianza mwaka ambapo tuliungana Tanzania na Zanzibar mwaka 1964. Kwa hiyo swali la sensa ni la muungano. Kwa hiyo nipo mimi kwa Tanzania bara, lakini kuna kamisa Balozi Hamza kwa Zanzibar. Ni kitu muhimu sana katika ulimwengu wowote ambao unaitwa ulimwengu wa maendeleo. Sisi Tanzania sasa tumeingia uchumi wa ngazi hii ya tatu. Ni uchumi mkubwa wa kimataifa. Hatuwezi kwenda tumefunga vitambaa machoni na barakoa juu yake, halafu tunaendesha uchumi. Hatutaweza. Kwa hiyo inabidi tutumie sensa si kwa ajili yetu tu, lakini na mataifa ambayo tunashirikiana nayo. Maana wakisema nyie uchumi wenu umekuwa kwa kiwango kile ambacho hata wao wanapimia kiwango hicho hicho. Kwa hiyo sisi wito wetu mkubwa ni kwamba Tanzania tujitokeze kuhesabiwa, si kitu chochote, sio mambo ya dini wala sio mambo ya siasa, ni mambo ya kujua sisi Watanzania tuko wangapi. Kama mama nyumbani amepika chakula, yeye anadhani mko 10, kapika 10, wanaingia watu wako 20. Kuna wengine hawa 10, wengine hawatakuwa hawakuwemo kwenye hesabu. Kwa hiyo heshima ni kwamba wewe Mtanzania wakisema tuko milioni sijui 70, na wewe useme na mimi nimo humo. Sio ulipiga chenga kwa sababu yoyote ile, alafu Umo haumo, unakula cha mwenzio ambacho wewe hukuingia. Kwa hiyo hao wake wangapi? Sema tu, ni sifa yako tu. Una wake 10 sawa tu, na wote ni sawa tu. Una watoto 40 sawa tu, na mifugo. Halafu katika sensa kuna mambo binafsi hayaingizwi katika, tunahesabu kwamba kuna vitu vya namna, lakini hatutaki kujua bwana Ndugai wake zako ngapi. Hiyo hatuna, lakini tutajua kule kwa Ndugai kuna wakina hawa na hawa, lakini ni siri, mambo ya sensa ni siri asilimia kubwa. Kwa hiyo tunaomba Tanzania wajitokeze na waone hivyo. Mwaka huu tutafanya sensa kwa kutumia TEHAMA, tofauti na miaka ile mingine mpaka tujaze makaratasi tuandike nini. Safari tunatumia TEHAMA. Tunatumia TEHAMA katika kupima, kuweka maeneo ya kuhesabia watu, na hata wakati ukifika maswali yale yatakuwa yanaulizwa kwa TEHAMA, sio marefu, mwingine kama ndio au hapana, ni maswali mafupi mafupi. Lakini tofauti nyingine ambayo ipo katika sensa hii, tunakwenda mpaka ngazi ya kitongoji, inakuwa ni sehemu ya kuhesabia watu kitongoji. Tunakwenda mpaka mtaa. Kwa hiyo mnafika katika kitongoji, mnasema hapa pana shule, ama pana nini, pana maji, hapa kuna kitu gani, vyote vitaingia. Na uzuri wake kwamba tukishafanya hivyo tutakuwa tumetengeneza takwimu za kudumu za kujua maeneo yetu yanafananaje, mitaa yetu ikoje na vitongoji vyetu vikoje. Kwa hiyo ni zoezi zuri sana, lakini kama alivyoeleza Mheshimiwa Spika, kuna watu wao wanapita wanawaambia watu usisubutu, wanathubutu hata kukimbia. Sisi tunaomba hilo lisitokee, tuwe wa Tanzania. Sisi tunaamini kwa sababu usomi wa watu wetu sasa hivi, watu wetu wamesoma sana. Kwa hiyo hofu hiyo nadhani itakuwa haipo hivyo kama ilivyokuwa miaka hiyo ya nyuma. Halafu pia na wataalamu wenyewe wa sensa nao wameongezeka sana. Na asilimia kubwa akina mama, sijui kwa nini wanaogopa hesabu, lakini mimi nimeona huko kwenye sensa asilimia 80 ni wakina mama. Kumbe hesabu tunaweza, hakuna tatizo. Kwa hiyo kuna hilo. Halafu kutakuwa na lugha ambayo inakufanya wewe uende kujihesabu mwenyewe, hakuna cha kutisha mtu yoyote. Kwa hiyo tunasema sensa yetu itakuwa ya mafanikio, na mafanikio hayo yatatufanya sisi tuonekane katika sura ya ulimwengu kama na sisi tupo. Na hawa wadau wetu wanasifia kwamba Tanzania peke yake kila mwaka miaka 10 tunahesabiwa. Na wanasifia safari hii maswali yatakayokuwepo ni yale yanayomhusu mwananchi wa kila siku, maisha yake, mjasiriamali, nani, kilimo, ni vyote vitahusika mambo ya uchumi. Kwa hiyo wanafikiria kwamba tukifanya vizuri tutakuwa mfano kwa nchi nyingi.
Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.